Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue na siri nzito ambayo Mange Kimambi amekuja na kuifichua kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi. Jokate Mwegelo na Fred Vunjabei. Kumbe mama mzazi wa Jokate Mwegelo alikuwa hafahamu kuhusu ujauzito wa mwanae. Alikuwa hafahamu baba wa mtoto, baba wa mjukuu wake. Moja ya stori hiyo Mange Kimambi amekuja na kutusanua kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo, akisema hivi. Kwanza kabisa picha linaanza mama yake mzazi na Jokate kajua Jokate ana mimba kupitia mitandao. Jokate toka apate mimba alikata mguu kwao. Baada ya mama yake kupata habari binti yake ana mimba, ndo akamforce aje home na kumuuliza mwenye mimba nani? Du, hehe, mama mzazi sasa anamuuliza mwanae mwenye mimba hii ni nani? Ni nani? Jokate naisi alimwambia. Lakini akaendelea kwa kusema hivi, Jokate kwao wameshika dini kinoma noma sana, hivyo Jokate kuzaa bila ndoa imemsumbua mama yake mno. Mama yake Jokate siku hizi ni pressure na kisukari kila siku, kisa binti yake kuzalishwa bila ndoa. Mama mpaka anasema bora baba yake kafa kuliko angekuwepo aone aibu hii, maana hii aibu tu ingemuua baba yake. Kuzaa bila ndoa itamfanyia mtu auawe. Du. Mama yake Jokate pia akamkataa mkwe sababu ya kumzalisha binti yake bila ndoa. Pili, habari zake anazozisikia kuwa ni muhuni. Unaambiwa Vunjabei hajawahi hata kwenda kujitambulisha kwa kina Jokate. Du. Ehe, hapa itakuweje sasa? Maana mama mzazi, mama mzaa chema kamkataa mkwe kwa sababu ya sababu zake kaza wa kaza. Unaambiwa Fredi ni muhuni sana. Ehe, lakini aliendelea kwa kusema hivi, ila mama yake Jokate sijamuelewa, sio bora Jokate kazaa bila ndoa kuliko yule kaka yake anayepumliwa na wanaume wenzie. Akaweka emoji za kulia. Du. Akaendelea kwa kusema hivi, kwa sasa hivi Jokate wala haishi kwenye nyumba ya DC, yuko Kijichi. Vunjabei kampangishia apartment Masaki, anaenda kumuona binti yake kama kawaida, na bado yuko na Jokate, na sometime huwa analala hapo hapo mpaka asubuhi. Du, wow. Analala hapo hapo mpaka asubuhi. Akaendelea kwa kusema hivi, anaamka mtoto wa mtu, ila watu wanamuona kwa Jokate akienda kuona mtoto na asubuhi akiwa anaondoka. Akasema hivi, ni hayo tu kwa kweli. Nikiripoti kutoka Marekani, mimi ni dada wa taifa. PS, hivi huyu Vunjabei alitokea wapi? Miaka yote tulikuwa hatumjui, ghafla tu huyu hapa mjini anakula watoto wazuri. Ho! Akiripoti kutoka Marekani, dada wa taifa bana. Amesema Fredi huyu alitokea wapi? Make ni ghafla tu huyu hapa mjini akila watoto wazuri bana. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaendelea kuweka komenti zao, na wewe nakusihi uweke komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kisanga hichi cha Fredi Vunjabei, mkwe amemkataa, mama mzaa chema amemkataa bana. Mkwe wake akisema kwamba du, kumuoa mwanangu kwa matukio yako ninayoyasikia, nahisi utakuja umpige tukio mwanangu. Waliweka komenti zao kama ifuatavyo. Lakini huyu alisema hivi, mama ndio ishakuwa hivyo, mtoto kashazaliwa, sema hii ili usamehe pia. Lakini watu wa huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, sababu ya yeye kuingia mjini kiulaini, waliambizana kama jamaa ana pesa, so shobo zao ndo zimemfanya jamaa kapenye kiulaini anawabandua sana, au ni jini nini? Huyu hapa aliuliza akasema hivi, au ni jini? Fredi ni jini. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nasikia baba yake ni mfanyabiashara wa muda mrefu pale Kariakoo, mkinga wa kabila ila sio mgeni da, ila sifa moja ya Wakinga ni washirikina wazuri sana na mfalme wa dunia shetani. Du. He. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sana sana sana, yani Wakinga wa Wakatera ni noma kwa ushirikina. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nitafute je, umfahamu Fredi Vunjabei?
Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hao ndio Wakinga, wakifika da wanashangaa magorofa mara moja. Ukiona Mkinga anapiga selfie kwenye nyumba nzuri, hata kama katoka Njombe leo, ujue anahifadhi hiyo picha akatafute hela aje ajenge kitu kizuri zaidi ya hiyo. Hao ndio Wakinga, kushangaa kitu kizuri mwisho mara moja du. Ha, Wakinga hao bana. Baada ya Mange Kimambi kumalizia Fred Vunjabei alitoka wapi? Watu wamekuja wakaanza kuzungumzia kuhusu Fred Vunjabei, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, alitoka tu hapa mjini akaanza kuvunja bei. Alitokea hapa hapa tu mjini, ila yeye alianza kuvunja bei. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa raha zake mheshimiwa, bora kuzaa bila ndoa kuliko kutokuzaa kabisa. Team Singomaza, akaweka emoji za power du. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, naombeni mnitajie majina ya wadogo zake Joketi wanayotumia Insta, please please please. Pesa mama lao. Oh, pesa mama lao. Oh, wewe ndo mama lao. Huyu anasema pesa ni mama lao. Hivi ni kweli kuwa pesa ni mama lao? Lakini huyu hapa alikuja akasema, aliweka komenti yake akasema hivi, ndio ishakuwa hivyo, hata akipata presha na kisukari atakufa bure tu, bora kubali matokeo. Ni heri mwanaye amezaa akiwa na kazi. Kuna watu wanatelekezewa watoto na kuitwa masingo maza huku wakiwa watoto hawana baba. Oh, ni bora bana yeye mara mia ana mtoto. Kuna watu wanatelekezewa watoto, wanaachiwa, wanakuwa watoto hawana baba bana. Lakini mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hakikisha umesubscribe chaneli yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante kwa kuendelea kutuamini sisi Safi Online, kiwe kituo chako pendwa kabisa cha kupata habari moto moto.